Safari.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Safari.
Piga moto.
Safari.
Piga moto mwezi.
Mwachie mwanamke.
Piga moto mwili mzima.
Toka.
Piga moto.
Toka. Toka.
Piga moto. Piga moto. Come on. Piga moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto mwachie. Piga moto mwachie. Piga moto mwili mzima. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Devil. Devil, toka, toka, toka.
Kila aina ya roho inayokutesa, kila laana kwenye mwili huu, kwa jina la Yesu Kristo, mizimu toweka kuanzia sasa.
Huyu vipi? Mnafichaje madawa nini?
Achia mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama.
Devil, safari, safari.
Awe huru.
Nini?
Funguka.
Uwe huru. Nini? Nini?
Awe huru.
Eh? Baba mwenye nguvu, kila aina ya nguvu, chochote kinachotesa, funguka kijana, kila laana iliyokamata maisha yako, funguka.
Awe huru.
Yesu anakuchukia. Funguka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za adui toweka, teketea. Chochote kilichobakia, vunjika, piga moto, piga radi, mwachie, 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 toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, piga moto, achia, achia maisha yake, achia, achia, Mungu moto, Mungu moto, Mungu moto, kwa amri ya jina la Yesu, kamata moto, pigwa, piga radi, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto, piga kifua, piga teketea, piga lanika, piga vunjika, piga vunjika, piga, piga, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, toka mgongo wake, piga radi, achia, toweka.
Toka, toka machafu. Toka. Toka. Mgongo. Ardhini.
Kila nguvu unayoitegemea, chochote ulichokificha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toka, mwachia, vunjika mjini wote, unga moto, unga moto mwili mzima, unga moto kwenye shingo, mwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Wasalimie Gamboshi. Quickly. Ardhini.
Amen.
Hatutabaki tena ndani yako. Maana Yesu anakurejeshea na kubadilishia maisha. Maisha ya kuitumikia dunia. Umeshafika wakati huo. Ni wakati wa kumtumikia Yesu. Piga radi ya moto. Kila aliyepanda roho ya dunia ndani yako anaharibiwa. Piga radi ya moto. Kwa damu ya Yesu Kristo. Piga radi ya moto.
Kila nguvu unayoitegemea popote ulipokamata kwenye shingo, roho
Mwili masikio yako inaona.
Mwili mzima Piga radi ya moto.
iliyokamata shingo, mizimu, mizimu, kwa amri ya jina la Yesu, toka mwachie mama.
Mwili mzima unawaka moto. Piga radi ya moto awe huru.
Piga moto wa Yesu Kristo, piga moto, piga moto majini, piga moto mizimu, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka mwachie, toka
Hautabaki.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
mwachie, kwa jina la Mfalme wa amani, Baba mwenye nguvu, ungua moto mwili mzima, ungua moto mwili mzima, ungua moto mwili mzima, toka, achia mwili wake, na kwa jina la Yesu pokea uponyaji kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Mwanamke, Yesu amekuhurumia, amekufungua. Usitende dhambi tena. Simama. Majini. Simama juu. Simama. Simama.
Hebu
Simama hapo wewe.
kwenye shingo.
Simama. Huyu anaumwa nini? HIV. Simama. Unaumwa nini wewe? Ulikuwa unaumwa nini? Simama juu.
Wewe.
Ulikuwa unaumwa nini? Ha?
Mgongo.
Asante Bwana Yesu kwa damu ya mwanakondoo, kila roho iliyojificha kwa mama, kila nguvu za giza kwenye mwili huu, nguvu za laana zote, roho ya mizimu iliyomkamata, pepo mizimu, pepo majini kwenye mwili huu, kwa amri ya jina la Yesu, kuanzia sasa hauwezi kukaa kwenye mwili huu.
Mgongo. Ngoja utaongea baadaye. Utashuhudia sasa hivi. Umekuja hapo ulikuwa unaumwa. Sawa, nitazame. Wewe. Nitazame mimi. Wewe. Wewe. Wewe.
Mwachie mama, achia, tokea, toka, mwachie, toka, mwachie, ungua moto, kamata moto mwili mzima, popote ulipojificha, kamata moto, moto wa Yesu Kristo kwenye mwili mzima, moto wa Yesu, vunjika pepo na Joseph, vunjika pepo na
Achia mgongo. Achia mgongo. Achia mgongo. Ni amri ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mgongo ardhini. Kuzimu mwanamke anakuwa huru. You're back on the floor. You're back on the floor.
toweka, piga moto, piga moto mwili mzima, piga radi Yesu, piga radi Yesu Kristo kwa damu ya mwanakondoo, kila roho.
Jamani, mnamwona hata anavyoongea?
Kwa jina naitwa Esther.
Kwa jina anaitwa nani?
Esther.
Ina maana hii uhitaji kuambia kwamba alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimesahau. Tungeanzia huyu. Yaani huyu lazima azungumze. Esther, wewe umetokea wapi?
Nimetokea Busora lakini nilikuwa nimeolewa Kamwanga.
Ulikuwa umeolewa
Kamwanga Geita.
Kamwanga. Kwa hiyo umetoka Kamwanga ukaja huko. Kwa na Jumanne nataka kurudi Kamwanga. Sasa niambie, shida ilikuwa ni nini?
Mimi nasumbuliwa na tatizo la kukaa naumwa sana.
Unaumwaumwa? Ulikuwa unasikia maumivu sehemu gani? Uliniambia sijui ni mgongo.
Mgongo na kiuno.
Mgongo na kiuno. Hiyo hali imekutesa kwa muda gani?
Mrefu sana.
Mrefu sana. Inaweza kufika hata miaka 10.
Labda inapita.
Inapita. Na kuona mwili wako ni dhaifu kabisa. Ulikuwa unaweza kufanya kazi?
Kama hivi
Kulima
kulima ndo nalimaga.
unalima. Mbona umekuwa dhaifu au hali imekubadilikia hivi karibuni?
Yaani imeanza Jumapili, siku ya Pasaka.
Siku ya Pasaka hali ikawa mbaya. Pole. Maumivu na pua ni nini? Ulidondoka? Nasikia naona pua zimechulika, uso Ni ugonjwa ule ule.
Homa homa tu.
Sasa wakati unakuja hapa ulikuwa unaumwa?
Eh, eh.
Ulikuwa unaumwa? Na baada ya mtumishi wa Mungu amekuombea, kwa sasa unasikiaje mwili wako?
Sijasikia vibaya sana lakini
Kwa maumivu sio ulivyokuwa unayasikia mwanzoni. Sasa nikuulize, umeokoka?
Nilikuwa nasali dini ya Yesu.
Hiyo ni dini. Umeokoka?
Sijaokoka, niseme tu vile.
Sasa unakubali kuokoka ili uponyaji ukae, au urudi kwenye dini yako na ugonjwa urudi?
Hamna, naweza kurudi kwenye wokovu.
Kwa ukienda wapi kule?
Kama
Kamwanga, ukatafute kanisa la watu waliookoka. Umeelewa? Walikuwa wanasema na ndugu wanapiga kelele wanalia. Lolote lile, hatukuchagulii dhehebu, umeelewa? Ndipo uponyaji utakaa. Mgongo ulikuwa unafanyaje?
kama vile kuna moto moto vile.
Sogeza maji kwenye mdomo. Unasikia moto. Miguuni ulikuwa na nguvu?
Hamna,
Hamna. Ila baada ya kuombewa moto bado upo.
sijasikia.
Umetoka. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Wewe toka chini kondoo. Toka na uchafu. Toka chini. Toka. Toka haraka. Kauka. Pigwa. Kauka. Pigwa. Kauka chini. Kauka kwenye moto. Toka haraka. Toka. Toka chini. Leo utaniambia. Simama juu. Simama juu chini. Simama chini. Acha simame miguu. Simama kwa miguu yako. Simama chini. Simama juu. Simama kwa miguu yako. Wakati kunyanyua unatulipa. Pumbavu wewe. Jinue mwenyewe, jinue juu. Jinue. Nasema ni kusimama. Wewe chini wa uchawi. Simama. Wewe chini wa kiganga. Simama juu. Weka mkono wako chini usimame. Kwa jina la Yesu tunakuapisha. Simama. Simama chini. Simama. Simama kwa miguu yako. Simama. Nasema. Simama juu nasema. Nazungumza kwa vijibika. Nasema kusimama. Simama haraka. Simama chini. Simama juu kwa miguu yako. Simama. Ase, wewe. Mwa ngapi? Mwache kumshika mbavu zake. Mwa ngapi? Mwa ngapi nakuuliza? Anza kuongea. Na lengo lenu ni nini? Ha? Simama mbali hivyo, usianze kuongea wewe unasimama karibu maiki yako umeiweka. Kiongea unamwekea. Sasa ukisimama uko sasa hivi tuanze kukimbia tena. Au unaogopa kwamba itakuingia? Mwa ngapi? Mwa ngapi majini? Anza kuongea mwa ngapi? Na lengo lenu ni nini? Ha? Lengo lenu ni nini? Mwa ngapi nakuuliza? Na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Mwa ngapi? Mwa ngapi? Zungumza.
Mmo wangapi majini? Ongea. Aha. Lengo lenu ni nini? Ah, majini amemtumikisha, unaona kadogo. Ametumikishwa acha. Lengo ni nini? Kumeingia huyo mtoto. Eh? Sitaki kusema. Na kwa picha kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza. Mmo wangapi? Fungua mdomo, anza kuongea. Mmo wangapi? Mmo wangapi mapepo? Na mliingiaje? Waka moto. Waka moto. Mateso. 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 Mateso ya jina la Yesu Kristo. Mateso makali. Teseka, teseka, tabika, teseka, tabika, teseka, tabika, teseka. Tabika chumba giza. Kila nguvu unaitegemea inatoka. Kila nguvu unaitegemea inatoka kwa jina la Yesu Kristo. Ongea, mmo wangapi? Mmo wangapi? Zungumza. Mmo wangapi?
Watatu.
Mmo watatu. Mkubwa kabisa humo ni nani? Kuliko wote watatu. Anaitwa nani? Ongea. Mkubwa kabisa kabisa humo ni nani?
Naitwa Lawrence.
Anaitwa Laurencia. Uliingiaje? Ha? Uliingiaje? Nakuuliza. Zungumza. Uliingiaje? Mliingia kama nini? Ha? Wao. Anza kuongea. Mliingia kama nini? Nasema na jina najiita Laurencia. Mliingia kama nini? Eh? Shoti ya moto. Tabika. Mateso. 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 Mateso makali ya jina la Yesu Kristo. Mapigo ya damu ya Yesu. Mapigo ya damu ya Yesu. Mapigo ya damu ya Yesu Kristo. Mapigo ya damu yake Yesu Kristo. Mapigo ya damu yake Yesu Kristo. Mapigo mwili mzima. Toboa siri zote. Mliingiaje? Anza kuongea haraka. Mliingiaje? Mliingiaje na kuuliza? Mmo watatu, mliingiaje na kuuliza? Eh? Na lengo lenu ni nini kwa huyu binti? Lengo lenu ni lipi? Eh? Mtaka mtumikishe? Eh? Waka moto. Waka moto. Waka moto. Mwili mzima. Waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Waka moto kwa damu ya mwana-kondoo. Waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Waka moto mwili mzima. Waka moto kwa damu ya mwana-kondoo. Shote moto mwili mzima. Paji kwa jina la Yesu Kristo. Funguka wewe. Waka moto mwili mzima. Teseka. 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 Teseka chini. Teseka mzimu. Teseka pepo. Teseka mzimu. Teseka kwa damu ya mwana-kondoo. Teseka pepo mzimu. Shote moto mzimu. Pale chini mzimu. Zungumza. Lengo lenu ni lipi kwa huyu mtoto? Lengo ni lipi? Zungumza. Lengo lenu ni nini kwa huyu binti?
Tulikuwa tumeshamhamisha.
Mlikuwa mmeshamhamisha. Mlimpeleka wapi?
Tunataka awe mwalimu wetu wa Gamboshi.
Mnataka mpeleke
Awe mwalimu wetu wa Gamboshi.
awe mwalimu wenu Gamboshi. Awe mwalimu wa nini?
Atufundishie wanafunzi wetu.
Awafundishe na wanafunzi kule Gamboshi.
Kwa nini huyo nataka awe mwalimu? Ana akili nyingi au ni mjinga sana?
Anasema watoto wetu.
Anawashinda watoto wenu. Alikuwa anaongoza.
Ndio.
Kwa mkataka mpeleke Gamboshi.
Ndio.
Akawa mwalimu. Mlitaka mumpelekeje? Nyumbani wangejua amekufaje? Hebu zungumza.
Tulimchukua akiwa mzima mzima.
Mlishawahi kumchukua? Mlipompeleka kule Gamboshi, mlimuonyesha nini na nini?
Vitu
Vichwa vya nini? Vya punda, vya watu.
vya watu.
Vile vichwa niambie, ni nini majini mlijigeuza? Majini ya kichawi au mlikuwa mmeshanyonga watu?
Tulichinja watu tukala nyama.
Mlichinja watu mkala nyama. Na huyo binti mlimlisha.
Alikula damu.
Yeye alikunywa damu, damu za watu. Alafu baadaye mkamuonyesha vichwa. Niambie. Niambie. Mliingia kama nini kwa hiyo mwili wake?
Tulimchukua shuleni kwao.
Mlimfuata kwa shuleni, mkamchukua. Mlimpoteza machoni pa watu au bado alikuwa anaonekana?
Tulimchukua machoni pa watu. Tulianza kumchukua njiani akiwa akienda shule. Hatukumpitisha njia ya kawaida tu, tulimpitishia kwenye mavisima akatokea umomo.
Kwenye visima. Mlimpitia kwenye visima.
Ndio.
Akatokea kwenye visima humo.
Ndio.
Jambo lingine ambalo amemtendea ni lipi? Kwa hiyo niambie, wakati anaenda shule anaenda na wanafunzi wenzake. Mlikuwa mnampoteza wanafunzi wasimuone?
Hapana, tulienda naye kawaida.
Walikuwa naenda naye kawaida. Kwa wewe shetani unayejiita Laurensia, wewe ni wangapi kutoka kwa shetani kwa ukubwa?
Wa kwanza
Wewe ni wa kwanza. Kwa hiyo ni shetani unayefanya uchawi ndio wewe mwenyewe.
na wenzangu wa shirikisho
Na wenzako washirikishwa. Anayekufuatia kwa ukubwa ni nani?
Marita,
Marita. Na wapi na watatu
Modesta.
Modesta. Kwani unajificha kwenye majina ya hao watu? Ndio unaowatumia.
Wa kwanza nilikuwa sio mimi,
Alikuwa nani?
Modesta,
Modesta ndio mkubwa. Modesta ni jini la kike la kiume?
lakini
La kike. Niambie jini Modesta, una uwezo wa kufanya nini kwa wanadamu?
nilimwanzia mimi kweli.
Ulimwanzia wewe. Ulimfahamiaje?
Aliposhinda tu nikamuona
Ukamwona. Ulimuonaje? Wanatangaziwa au ulimuona katika ulimwengu wenu wa giza?
katika ulimwengu wetu wa giza, maana aliwatangulia wote, yeye ndo akawa namba ya karibu kwenda form 1.
Kwa hiyo kumbe wanadamu huwa mnawatazama katika ulimwengu wenu wa giza.
Ndio.
Na mimi huwa mnaniona?
Hapana.
Huwa hamnioni. Kwa nini? Kwa nini hamnioni? Kwa nini hamnioni? Nakuuliza.
Tulimuona yeye tu ndio mtoto wa dada yetu ana uwezo mkubwa.
Mlimuona yeye tu. Mtu aliye na Yesu unaweza mkamuona kwenye ulimwengu wenu wa giza?
Hapana.
Hamwezi. Kitu gani kinawazuia msimuone?
Ana nguvu kali, anatushinda.
Ana nguvu kali. Ili mumuone mnafanyaje? Mnamvuta au mnafanya nini mnamuona kwenye ulimwengu wenu wa giza?
Hatufahamu kwa kweli.
Hamfahamu. Anayefahamu ni nani?
Sijui.
Haujui. Unanijibu hivyo. Wakati umesema umemuona. Nyosha maelezo haraka. Mnawaonaje? Toboa siri. Wewe mnafanyaje mnawaona? Na hesabu tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Lilo juu ya majina yote na kuzimu inaelewa na Gamboshi inajua.
Moja, wao mnawaonaje? Wao mnafanya mbinu gani mnawaona? Toboa siri. Wewe ndio jini kubwa. Ah? Mbili, kwa jina la Yesu Kristo. Wao mnafanyaje? Mnawaona? Unapigwa adhabu. Mara ya mwisho, kwa jina lake Yesu Kristo mtende miujiza, Mungu milele. Tatu, zungumza. Wao mnafanya nini mnawaona?
Tulimuona, mimi kama Modesta nilimuona alipokuwa akifuata maji, matokeo yao yameshatoka. Nikasema hivi, kwa kweli unarefuka na ukisoma shule utakuwa kama msukule,
Atakuwa kama msukule. Mtamchukua ninyi msukule?
kwa sababu tulimpenda akiwa darasa la 7, alikuwa anaongoza vizuri sana. Tulitaka mwalimu wetu Agambosha atufundishe watoto wetu.
Ah, mwalimu wenu wa Gambosh aliwatuma mchukue akafundishe watoto. Mwalimu wenu wa Gambosh anaitwa nani? Eh? Mkubwa wenu kule Gambosh ni nani?
Ni Laurensia.
Ni Laurensia. Ndio akakuagiza kumchukua aje afundishe watoto. Hawa watoto ni majini au hawa watoto mlishachukua watoto misukule kwenye miji ya watu? Eh? Watoto mlionao Gambosh ni misukule au ni majini?
Ni misukule.
Ni misukule. Sasa mlishawachukua misukule mwawapeleka kwenu Gambosh, alafu mnawafundisha ili wawasaidie nini sasa? Eh? Wawasaidie nini?
Hawatusaidii kitu.
Sasa nataka huyo awe mwalimu, mwalimu afundishe nini sasa? Eh? Kuna masomo huko Gambosh? Na wazazi wake mmewatesaje? Zungumza. Mmewatesaje wazazi?
Na katika ukoo wao
Ukoo umeua wote.
tumeua mtu mmoja sasa hivi tu.
Mmeua mtu mmoja anaitwa nani?
Kisinza.
Kisinza. Mlimuua kwa ugonjwa gani? Eh? Zungumza. Mlimuua kwa ugonjwa gani? Eh? Na ni jini nani aliyepanga kuua ukoo mzima? Ni nani?
Ni Laurensia, sisi ni washirikishwa tu.
Kwa Laurensia anataka aue ukoo wote hawa.
Anataka telekeze wote kabisa.
Ateketeza wote kabisa. Wafe. Ah. Sasa hapa mbona mnalia? Kwani mnalia sasa? Kwani mnalia? Ah? Si mna nguvu za kuteketeza ukoo mzima. Kwa nini mnalia sasa? Eh?
Sio sisi.
Sasa kwa nini mnalia? Kwa nini mnalia? Mnalia nini? Mnalia nini? Nawauliza. Eh? Huyu sasa alikuwa anaimba kwaya
Hadi sasa hivi.
hadi sasa hivi. Na kwenyewe mnakuwa mnalia. Eh? Sema kwa sauti. Mlikuwa mnalia na kwenyewe.
Hapana.
Sasa kwa nini hapo mnalia? Eh? Kitu gani kinakufanya ulie? Haya, jana toka haraka. Toka. Toka. Tokeni wote. Mgongo chini ardhi, kuzimu wote. Safari. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Safari kuzimu. Bye bye. Nimeshamaliza kuongea. Tekeleza amri. Kila ni shuka moto mzima. Pale majini wote. Pepo anayechukua watu msukule unanyongwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo anayechukua watu msukule, damu ya Yesu na kunyonga na mgongo wako weka ardhini kuzimu. Safari. Safari. Bye bye. Kwa heri. Muda wa kuongea nawe umeisha. Toka. Toka mwache binti. Piga moto wachafu. Piga moto chumba giza. Piga moto wachafu. Piga moto wachafu. Shote moto.
Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jennifer, Yesu amekufungua, umfuate milele. Simama. Simama, majini yameshatoka. Simama mwanangu. Pepo. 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 Sante Yesu kwa kumweka huru binti. Amen. Simama mwanangu. Simama mwanangu, usiogope. Geuka, leta mkono wako. Leta mkono. Sema damu ya Yesu, tamka. Tamka tena. Mara ya tatu. Mara ya nne. Sawa kabisa. Mimi nadhani tuongee tu kwa kifupi kufuatana na muda. Kwa kifupi, shuhuda ni nyingi, nimechukua sample ndogo. Nianze na mwanangu Jennifer. Jennifer, chukua maiki, kamata vizuri maiki, sogeze kwenye kinywa, wasalimie. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Jennifer Juma, natokea Katunguru.
Anaitwa nani? Shida ilikuwa nini mwanangu?
Shida yangu mimi ilianza 2022 mwezi wa 4 tarehe 29.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nilianza kwenda shule mwezi wa kwanza hadi wa 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilipofikia tarehe sekondari form 1.
Hiyo ni shule ya msingi, sekondari? Ulikuwa form 1.
Ndio.
Ina maana ulitoka shule ya msingi na ufaulu mzuri, si ndio hivyo mwanangu?
Ndio.
Ulipoanza kusoma ikawaje?
Nikasoma hadi huo mwezi wa 4 tarehe 29.
Ndio.
Hiyo tarehe 29 nikatoka nyumbani kwenda shule.
Ndio.
Nikafika pale barabarani nilikuwa naelekea shule.
Ndio.
Kule nyuma yangu kulikuwa na mtoto wa mama mdogo.
Ndio.
Ananikimbilia lakini hanipati.
Na yeye mlikuwa darasa naye moja au alikuwa mbele?
Ni alikuwa darasa moja.
Okay. Bwana kukimbilia akupate. Na wewe ulikuwa unakimbia, yeye anakimbia.
Ndio, lakini nilikuwa natembea. Ndio.
Tulia kidogo. Ukitaka usikie vioja, kaa kwenye nguvu za Yesu Kristo. Ina maana mwanangu yeye anatembea, yule anayekimbia hawezi kumpata. Yeye anafanya nini? Kioja kingine kilichotokea tofauti na hicho.
Nilipofika shuleni nikahesabu namba,
Wakati unatembea njiani, kwa sababu huyu kama anakimbia, wewe unatembea mwanangu na akupati. Hawakuwepo wanafunzi wengine mbele,
walikuweko wanafunzi mbele,
wenyewe ulikuwa huwapati au uliwapita?
nilikuwa nawapita ghafla tu,
Unakimbia, unatembea tu.
natembea.
Ina maana binti anatembea, wale wanafunzi wenzake ambao wako mbele anawapita, wao wanakimbia, wao wanatembea, yeye anatembea, anawapita. Aliyeko nyuma yake alikuwa nani? Binamu yako?
Alikuwa ni mtoto wa dada, mama mdogo.
Mtoto ni mwanao, ni mama mdogo, ni mdogo wako. Kwa hiyo anamkimbilia, hampati, hampati. Sasa utajiuliza anatembeaje? Ni upepo, ni nini? Waliokuwa mbele ukawapita, ukajikuta umefika mbele, ukahesabu namba.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuhesabu namba ikawaje?
Nikachukua mfagio nikaenda kufagia.
Ndio mwanangu.
Alafu nilipofika kwenye eneo langu ghafla tu fahamu zikapotea.
Nataka tena nikuulize, utanirehemu mwanangu. Wakati unatembea fahamu ulikuwa nazo?
Ndio.
Na ulikuwa unajua kwamba huyu ananikimbilia,
Ndio.
au ni yeye alikuja kukuelezea?
Yeye ndiye alikuja kunielezea shule.
Au unajua kilichotendeka pale nini? Huyu mtu kuanzia pale ufahamu hakuwa nao. Sasa kwa sababu hatuna runinga, ningerudisha na mimi nililazimisha la majini kuongea. Ameongea yeye mwenyewe.
Yameongea, ilikuwa amempoteza. Ngoja eleze mwanangu. Ulipofika shule ukahesabu namba, baada ya kuhesabu namba ukaenda kufagia, ufahamu ukapotea.
Ndiyo.
Ikawaje ulipopoteza ufahamu?
Nikaja kujikuta niko kando ya miti miwili
Ulikuwa pembezoni au juu ya miti?
juu ya mti.
Juu ya mti.
Ndiyo.
Pale kwenye mti ilikuwa na miti mingine
Kulikuwa kuna miti miwili tu ndo hizo.
mikubwa.
Ndiyo.
Ulipaelewa hayo maeneo ni maeneo ya wapi, au uliona ni miti tu?
Yaani karibu na hizo miti kulikuwa kuna mganga.
Uliona nyumba ya mganga.
Ndiyo.
Yule mganga ulikuwa unamfahamu?
Ndiyo.
Na kwenye miti uliona nini?
Niliona vichwa vya watu sita
Unaona maajabu. Aliona vichwa, vile vichwa na watu wapo au vimechinjwa?
vimechinjwa. Alafu katikati ya huo mti kulikuwa na shimo.
Katikati ya mti palikuwa na shimo.
Ndiyo.
Hivyo vichwa vilikuwa vinatumbukizwa kwenye shimo hilo la, yani tuseme ni pango katikati ya mti. Au hilo lilikuwa lina kazi gani hilo pango ulivyoona wewe?
Hivyo kichwa vilikuwa vimening'inizwa, alafu hilo shimo ndo zilikuwa zinadondokea hizo damu za hizo vichwa.
Okay, sogeza mic kidogo mwanangu kwenye mdomo. Kwa maana vile, hebu tuambie, kila mti palikuwa na vichwa vya ngapi? I mean vichwa vingapi vya watu?
Mti mmoja tu.
Vichwa vyote sita.
Ndiyo.
Uliokuwa umepanda wewe hapakuwa na vichwa.
Ule ambao nilikuwa nimepanda mimi ndio kulikuwa na vichwa, alafu mimi niko katikati ya hivyo vichwa.
Nasikia hayo. Hii sio ndoto, hii sio, au ulikuwa unaota ndoto?
Hapana.
Hii ni live.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje baada ya hapo?
Baada ya hapo sikujua kwamba nimeshukaje, lakini nilikuja kujishtukia tu nimefika senta. Viatu nilikuwa nimevaa miguuni sina, viko kwenye begi.
Umeweka kwenye begi,
Ndiyo.
wala haujui umeweka wewe au wengine.
Ndiyo.
Baada ya hapo maisha yako yalikuwaje? Au ulipojikuta kwa sentani uliamua kwenda nyumbani?
Nilikutana na mjomba hapo hapo sentani, akanichukua akaniuliza kwamba wewe nyumbani wanakutafuta ulikuwa wapi? Mimi hata sijitambui, nilikuwa nalia tu.
Na hapo nilikuwa napataka kwamba wakati huo nyumbani walijua haupo, kumbe nyumbani walijua hayupo, wakaanza kumtafuta, ndio akupeleka mjomba nyumbani.
Ndiyo.
Baada ya hapo maisha yalikuwaje?
Ghafla tu nilianza kuwa najisikia maumivu, miguu zikabadilika rangi, yaani mwili wote ukawa na madoa madoa, kutembea nikawa nashindwa.
Kutembea ukawa unashindwa,
Ndiyo.
kichwa na macho
Macho nilikuwa sioni vizuri.
ulikuwa huoni vizuri.
Ndiyo, mtu akikutazama wewe umeangalia chini. Hapo
Sogeza maiki mwanangu kidogo kwenye mdomo.
mtu akikutazama afu wewe unaangalia chini.
Kwa nini unaangalia chini? Unaona aibu au unashindwa kumuona?
Hata mimi sijui.
Ulikuwa unajikuta tu unaangalia chini.
Ndiyo, lakini akiangalia pembeni unamwangalia.
Uliendelea na shule sasa.
Hapana. Hiyo hiyo wiki walinipeleka shuleni, mwalimu mkuu akaenda kusema hivi nirudi nyumbani wakanifanyie matibabu, na hata kama nikipona nisisome. Yawezekana nikaendelea hivyo hivyo pale shuleni nitawaletea majaribu na wengine.
Unaona mwalimu akafyata mkia, akafanya nini? Akahisi huyu ataambukiza na watoto wengine wao wanapotea. Sasa nani alikwambia kwamba huku wanaombewa wanapona?
Kaka
Yuko hapa?
hajaja leo, alikuwepo Ijumaa.
Yule Kurwa Doto.
Do
Yule aliyekuwa na uvimbe hapa, picha yake imo mle, lile uvimbe limo. Ndiye alikupigia simu.
alimpigia mama.
Akaongea na mama.
Ndio.
Hawa watoto walikuja, ilikuwa Jumanne.
Ndiyo.
Yaani walikuja, ndio maana nilikuwa nawaita nitangulie kuwaombea. Jumanne wamekubali kukaa kusubiri ibada hadi Alhamisi. Na mmoja wapo ambaye amerudi kule kuongea tu na mimi, pepo zikapigwa, akaanza kupata kizunguzungu. Sasa nikuulize Jennifer, utamwacha Yesu?
Hapana.
Mshike Yesu milele.
Amina, sitamwacha Yesu kwa maana ndiye aliyenikomboa katika maisha yangu.
Pigie Yesu makofi. Nenda kakae mwanangu, aongee na wengine, ubarikiwe mtoto mzuri. Takuwekea mkono na kesho mrudi nyumbani, barikiwe mwanangu. Nenda kakae. Toka. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Kwa heri. Toka. Shote moto. Chochote ulichomlisha kinatoka. Chochote ulichompandia kinavunjika. Chochote ulichomlisha kinavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Chini ardhi kuzimu. Chini ardhi kuzimu. Mgongo ardhini. Mgongo ardhini. Mgongo ardhini kuzimu. Toka haraka. Nenda. Nenda. You are back on the floor. Paralyze mwili mzima. Paralyze mwili mzima. Paralyze mjumba giza. Shote moto wa Kristo. Toka. Kwa heri. Kwa heri. Mgongo ardhini. Paralyze. Shote moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Piga moto. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka. Toka. Toka haraka. Mgongo ardhini. Mgongo ardhini kuzimu. Bye bye. Safari. Safari. Kwenda nenda. Nasemaje wewe? Toka. Mgongo ardhini. Toka kwenye kuzimu. Toka haraka. Toka. Toka. Weka mgongo ardhini. Nini tena huyu mtoto? Anaumwa nini? Yaani uwezo wa kung'ang'ania pepo haina. Kwa sababu Yesu ni Mungu. Wewe mwenyewe wanaume wako wa zamani hutaki kuacha, uongo hutaki kuacha, chuki hutaki kuacha, mambo ya kiganga hutaki kuacha, ulioambiwa na mawakala baba zako, waganga wa kienyeji, umelokwa na jirani na yenyewe bado umeyashikilia kwamba umelokwa na jirani, lakini hata jirani hata uchawi hajui. Wewe toka, toka haraka, toka haraka, toka, toka, shogenga, toka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Kwa majina naitwa Salome Stefano, natokea Chato.
Chato. Shida ilikuwa nini mwanangu?
Mimi nilianza kusumbuliwa miguu
Mwaka gani hapo?
mwaka 2015.
2010 na ngapi?
2015.
Maanake mpaka sasa ni miaka mingapi?
Mpaka sasa
8. Miguu ilianzaje mwanangu kuuma?
miguu ilianza kuwa inawaka moto, baadaye ikawa inawaka moto hivyo, ikawa inaendelea kupanda juu.
Ndio. Taratibu, taratibu. Ina maana ule moto ulikuwa unawaka chini kwenye nyayo,
Ndiyo, ilianza kuwaka kabisa huku chini kwenye miguu, ukawa unapanda hadi ukafika kwenye magoti hapa, kaendelea tu hadi mwisho ikafika kifuani.
baadaye moto ukawa unapanda. Ukapanda moto hadi kifuani.
Ndiyo, nikawa nasikia kifuani kunawaka moto kabisa,
Sasa ulikuwa unasikia wakati wa usiku au muda wote?
ni muda wote ule, lakini nilikuwa nasikia muda tena ule moto unaisha, inakuwa tu kawaida, najisikia vizuri.
Tulia kidogo mwana. Unajisikia vizuri.
Ndiyo,
Wakati mwingine moto unarudi.
ndiyo, Nikakaa tu hivyo hivyo, baadaye tena ule moto kutoka miguuni labda kifuani nakuja mikononi, mikono inawaka moto hivyo hivyo tena.
Ndio.
Baadaye tena inafikia kichwani, ikifika kichwani kichwa kinauma sana.
Moto unapowaka kwenye kichwa.
Ndio.
Ina maana ule moto ulikuwa unatembea kwenye mwili wako.
Nilikuwa natembea mwilini.
Kumbuka huyu mama yake ni yule ambaye alisema vitu vilikuwa vinafanya nini? Vinaruka. Na mtoto na yeye moto unatembea kwenye mwili. Niambie mwanangu Salome, wazazi walihangaikaje ili kwamba, kwa sababu wewe ni mtoto na kawaida ya mzazi mwanae akimwona hangaika lazima atafute jitihada namna ya kumsaidia. Kwa hiyo wazazi walihangaikaje kukusaidia?
Wazazi walinipeleka kwa mganga.
Kwa mganga.
Ndio.
Na wakati huo sio ulikuwa una dini yako? Ulikuwa na dini, mlikuwa mnasali.
Ndio, tulikuwa Waroma Katoliki.
Kwa mnaenda kule alafu mnarudi mnaenda kwa waganga.
Muda huo tulienda kwa mganga, kanisani tukaacha kwenda kwanza.
Mkaacha kwenda.
Ndio.
Sawa.
Nikakaa pale kwa mganga kama miezi 4, nikatoka hivyo hivyo sijapata afadhali yoyote ile.
Ndio.
Nikatoka tena pale, nikawa nimeenda kwenye maombi Kabindi, kuna waombezi walikuja kule.
Ndio.
Nikaenda kwenye maombi huko nikaombea. Nilikuwa nikiomba najisikia afadhali kabisa.
Ndio.
Baadaye niko huko kwenye maombi, tulipokuwa tumefikia hapo, nikilala usiku ninakuwa kama ninaota hivi, ninaota kuna mwanaume hivi anakuja amevaa nguo nyekundu.
Ndio.
Anakuja ili aniue. Lakini nikiota hivyo ninaamka.
Ndio.
Nikimuona kwamba ni huyu hapa, huyo baba alikuwa namfahamu, alikuwa ni jirani tu.
Ndio.
Nikiamka naanza kumkemea, nakemea yule baba anadondoka chini, baadaye anapotea.
Taratibu. Hiyo ni njozi, si ndio hivyo mwanangu?
Ndio.
Ni ndoto. Ulikuwa unamuona kwenye ndoto, unaanza kukemea kwenye ndoto. Nataka nikusaidie pale. Ile sura uliyokuwa unaiona, huyo sio mchawi, ila ni mshirikina, mshika madawa. Kuzimu kumesha mmiliki. Kwa kinachofanyika, majini yanachukua sura yake kwa lengo la kuwagombanisha, yanakuja kwako. Sasa baada ya pale, tufupishe, muda umeenda sana. Ulipo wakati unakuja huku, ile hali ulikuwa bado unaisikia?
Ndio, nilikuwa naisikia.
Ulikuwa unaisikia?
Nilikuwa nasikia kule kuwaka moto miguu.
Ndio.
Alafu mwili ulikuwa unaishiwa nguvu kabisa.
Ulikuwa unaishiwa nguvu.
Ndio, unakuwa kama vile unahisi usingizi wa ghafla, hata kama ukiamka kama ni asubuhi saa 12 umeamka.
Ndio.
Hata kama ni saa 2 au saa 1 hiyo hiyo unahisi usingizi tena mzito kwa Ndio.
wakati umetoka kwenye usingizi.
Unarudi kulala.
Sasa hivi ile hali unaisikia?
Saa hizi baada ya maombi ile hali sisikii tena.
Piga Yesu makofi. Tuwekee wimbo. Anatenda maajabu. Anatenda maajabu Yesu. Anatenda miujiza Yesu. Anatenda maajabu Yesu. Anatenda miujiza Yesu. Mwokozi Yesu. Huyu Yesu. Mwokozi Yesu. Huyu Yesu. Mwokozi Yesu. Amen. Amen. Mwanangu Salome, nikuulize. Sasa wewe ni mtu mzima. Sasa utamwacha Yesu?
Hapana, sitathubutu kumwacha Yesu kamwe.
Amina. Ubarikiwe mwanangu, nenda kakae.
Amina.
Jamani, muda umeenda, tuishie hapo. Shuhuda zingine wiki ijayo. Tumeona watoto wa Mungu saa ngapi? Hebu hapa, saa ngapi? Wewe toka. Toka na uchafu. Toka machabiti. Nasema toka. Safari.
Safari roho chafu. Come out the Paralyze ni moto wa Kristo. Shota moto mwili mzima. Wewe pepo la kichawi. Yaani nila huko. Ninasikia ngoma za kichawi zinapigwa. Ni kule kumwekea tu mkono, nasikia ngoma za kichawi, si ndio? Pepo la kichawi, hapo natafuta mchawi. Namwambia naimba kwaya. Njoo mwanangu. Sogea kwa mwanangu. Yesu anakuweka huru. Tazama mwanangu, usiogope. Yesu yupo. Amekufa kwa ajili yako wewe. Kazi ni wewe kumkubali akatae mapepo. Usikubali mapepo. Toka, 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 toka mjumbe giza. Mwachie mwanangu. Toka kwenye moto wa Kristo. One by one. One by one, keep left, vu mpaka sokoni. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Jennifer hapa ni yupi? Ni yule. Ni yule. Ni yule kwa Jennifer. Wewe toka na chafu. Toka na chafu. Toka na chafu. Toka na chafu. Toka kwenye moto wa Kristo. Na kwa jina la Yesu Kristo, binti, hautakuwa na pepo za kichawi tena. Yesu amekusamehe. Uwe. Amen. Simama, Yesu amefungua. Simama wewe. Simama mwanangu, njoo. Njoo. Simama binti. Yesu ni Mungu milele. The Lord is forever. Shall never change. Msogeze huku. Msogeze huku. Mnyanyueni. Maana mavazi pia yenyewe ya kizungu bwana. English figure dresses. Configuration dresses. Wewe toka. Muwe milioni, muwe 10,000. Jina la Yesu ni moja, linawang'oa. Kuna kwa jina la Yesu Kristo unatoka. Binti awe huru. Awe huru. Awe huru. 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 Toka. Kwa heri. Bye bye. Salimia Kamposhi. Kwa jina la Yesu Kristo kila kamba zinakatwa kwa moto wa Kristo. Hii pepo ndio inamsababisha gongwe nyoka, ndio hii. Pepo nyoka. Sema na pepo nyoka. Nasema na pepo nyoka, waka moto. Tabika kwenye moto. Tabika. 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 Tabika na chafu. Sante Yesu kwa kumfungua. Awe. In Jesus name. Freedom I speak. Kuanzia sasa. Msogeze. Anipeleka wapi akapepo? Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Mwachie. Wewe simama, simama. Yesu anataka usimame. Simama hivyo. Simama juu. Bukaka hata kama kuna pepo. Simama na pepo inasimama na yenyewe. Ni amri. Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Vumilia Samuel kutokea Sengerema.
Vumilia.
Ndio.
Tokea Sengerema. Shida ilikuwa nini mwanangu?
Shida yangu ni msichana mwenye mtoto wa tano nyumbani.
Ndio.
Nilichukuliwa na kakaangu kwenda ukarae kwake.
Ndio.
Baada ya kwenda huko nilikaa, baada ya siku 3 nikang'atwa na nyoka kwenye mguu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ndo nikaanza matatizo ya kuugua
Ukawa unaugua kwenye mguu au mwili wote?
mwili wote.
Ukawa unauma?
Ndio.
Ehe, kawaje tena?
Baada ya hapo kakaangu tena akaja kung'atwa kwenye akaja akaugua.
Yeye mwenyewe kaka yako.
Ndio, baada ya kuugua hivyo akampeleka hospitali.
Ndio.
Nikarudi nyumbani, nilipokaa nyumbani baada ya siku chache tena ikabidi nirudi kwa kakaangu.
Ndio.
Niliporudi huko tena nyoka ikaning'ata mara ya pili kwenye mkono. Baada ya hapo tukakaa.
Tulia kidogo mwanangu.
Hebu jaribu kuwa unatafakari. Kwa mara ya kwanza kwenye mguu.
Ndio.
Pole, usilie mwanangu, Yesu ameshakuweka huru. Mara ya pili kwenye mkono.
Ndio.
Baada ya hapo umeng'atwa mara ya pili, ikawaje maisha yako?
Baada ya hapo kaka ndo akawa mgonjwa, mimi nikawa naugua tu tumbo na sehemu nyingine, lakini kaka ndo akawa mgonjwa zaidi, mwaka jana akafariki.
Kaka yako akafariki.
Ndio.
Mnakumbuka wakati namfanyia huduma mwanangu, nilisema alikuwa na pepo gani? Sauti. Sasa unanong'ona.
La uchawi ulisema.
La uchawi. Na pepo ili litoke lazima ulipatie. Nilipotamka tu pepo la uchawi, tu. Ina maana zile hazikuwa nyoka, ni mchoro wa kutoka kuzimu. Kumbuka huyu na aliyetoka Jennifer. Ni Jennifer nani yako?
Ni mdogo wangu.
Manake ni ukoo, mateso ukoo mzima. Kwa mwili ukawa unauma wote.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa mwili bado unauma?
Hapana, sisikii kuumwa.
Hausikii kusikia mwanangu, husikii maumivu tena.
Ndio.
Yesu amekuponya.
Amina.
Nikuulize, utamwacha Yesu?
Hapana, sitamwacha maana ndiye aliyeniokoa.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Hawa watoto wana lugha inayofanana, inapendeza. Jo. Wewe toka. Anaona huyo mtoto atashuhudia Jumapili. Wewe andaa video yako. Kuna makubwa kwa watoto. Toka na chakula ile ufanye hiyo pepo. Inang'ata meno yake. Nimejua naizungumza. Inaanza kulia. Toka roho chafu. Toka roho chafu. Toka, toka. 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 Mrudishe. Ifanye kujiangusha. Mbebeni. Pumbavu huyu pepo. Oboraga. Unatoka utoke. Ulingozi ngaka. Piga moto toka sana. Pigwa shota moto. Piga moto moto. Piga moto mchumba kisa. Pigwa chama chake. China le kutoka. China le. Mwachie mama. Toka. Usimtese tena. Kuna kumtesa tena. Katika jina la Yesu Kristo. Awe. Amen. Wakangigoro. Simama, kuna cha chini. Fanana inapendezesha sana. Sitamwacha maana ni yeye ameniokoa. Alafu hao nao hawana wao walidhani huyo ndo ana shida, lakini mwanangu ndo alikuwa na shida zaidi. Karibu dadangu, naitwa nani?
Mkono kumila ukitaona ndele Kiswahili.
Tolaka Kisukuma safi gete.
Onene kinyela Anastasia.
Jina langu ni Anastasia.
Anastasia Kanyenyeki.
Anastasia Kanyenyeki.
Nitokea Chato.
Nyumbani ni Chato.
Ndio.
Shida ya Lendoki, shida ilikuwa ni nini?
Shida yale nakweleza kwa kirefu kidogo.
Eleza katu.
Nakandija lushikulu mona likumwane kwenu uko nuja kusukwa.
Ndio.
Noshika nosanga mwanisale waho aliho.
Ndio manake alianzia, alikuwa nyumbani kwake akaenda kusukwa. Akamkuta mama mwenye mji anapoenda kusukwa yupo.
Baba mwene uyo wakae mwene wali na bakima babili.
Yule baba mwenye mji alikuwa ni na wanawake wawili, ndio.
Kashonkema wali alisata munda wali butito nkema ndo.
Yule mke mdogo alikuwa ni mjamzito akawa anaumwa tumbo.
Baadaye nanja hena kusukwa nonkema ntale.
Baada hapo nikaanza kusukwa.
Una mke waho wayora kambolela itwala kwishamba kubaadaye uniwela wiza uniwela keki. Neta busatwa henaha.
Yule baba mwenye mji alikuwa anazoa mbolea ili apeleke kwenye mashamba. Baadaye akarudi akaja akaniambia ya kwamba nimepata mgonjwa hapa.
Numuja busatu nano alisata uyo mbunkima wanu mwanisala alisata.
Nikamuuliza nani anaumwa, akasema mke wangu yule mdogo anaumwa.
Numuja kekale sata kina tudewaga nunene waluyombaga mayoka gakuhalisha. Baadaye
Nikamuuliza anaumwa nini, akasema na mimi sijui, ni mwana alikuwa anaharisha.
Nukanchobela mabūgoja wandya kūnilīla.
Msaidie Mike, mama hajajua kuongea kwa watu wengi, anatetemeka. Usiogope. Kako kwa hai umpriani. To tatizo.
Baadaye henaho ūniwīla gīkī nzūgū unilolekeje ūng'wanisale wane wasata, nūmūla gīkī ūlola tūbūsatu ūmo būdewa, alūkūntwala kūsibitali ūyomba gīkī nalī natūdewa gīkī alīsata nūlū natūdebaga mayoga gakwajikwa.
Kwa hiyo ahena hao waliwala na mkaya. Nulola wawike umsatu.
Nenaho nashika wala natabūgije gīkī alīhalī gashi walī kūmasaka kwenūko baadaye wiza wingīla mukaya tūtūdebaga ūbise.
Ana manake baada ya muda kidogo yule baba mwenye mji akaniambia, njoo nitazamie huyo mgonjwa. Na mimi nikamjibu kwamba kumtazama tu tutajua ugonjwa, mimi sijui.
Baadaye hangī ūjungosha mkaya ūshoka ūnishokela mpaka mara nne alīniwīla nzūgū unilolekeje.
Ndio. Kuta nani mwachie mzee kicha kutamika.
Baadaye nūbiza nang'wīla ūnkīma ūntale alīnsuka gīkī ndekage damu nakanole ūnani ūnsatu uyo alīhayiwa.
Manake baadaye nikamwambia yule mama aliyekuwa ananisuka niache kidogo, nikamtazama yule mgonjwa anayesemwa.
Kweli nūbūka nūja ūmunumba nūkansanga ūng'wanikī alīlīla tūhū alū lwalī lwakwandya.
Ni kweli nikaingia ndani nikamkuta yule mwanadada analia, uzao wake ndio ilikuwa mimba ya kwanza au uzao wa kwanza. Ndio.
Nūgalūka nūng'wīla ūngosha wīmīlaga hanyango eno gīkī ūng'wana wangu hamo būbyaji, nūmūja alīna myeji yīnga, ayomba myeji 7. Nūmūja
Mimi nikamwambia baba mwenye mji kwamba huu ni uchungu wa kujifungua. Nikamuuliza ana mimba ya miezi mingapi? Baba mwenye mji akasema ana mimba ya miezi 7. Ndio, endelea.
baadaye henaho aho natanalīmūja gīko nigwa ūkūnū minzī gitīka gūnitīkīla mpaka kumagūlū, nūgalūka nūnkandīkīja hasī nūng'wīla bebe fungūlaga byalaga nabandebile balīho bakabyalagwa. Baadaye henaho akandya kūsukuma malambi kūbyala.
Taratibu, taratibu. Aminzi kashinaga aganyile. Mnahitaji kwa Kiswahili, mnahitaji. Manake nikiwa nimesimama pale, baada ya muda kidogo chupa ikapasuka, maji maji akatoka. Ndio nikamgeukia yule baba mwenye mji, na hapo hapo yule binti akajifungua.
Ūbyala henaho natadebile ūkūsana wandya kūnilanga ūngosha wīmīlaga hanyango sanaga gīkī. Baada ya kūsana henaho nigwa hangī ahanyango henaho alīng'wīla ūnkīma ūntale, ūlībeja mhayo kī ūkwenūko ng'wana Mbati? Ūmoyo gwane alīng'wīla ūnke ahanze wigashaga hamintī henaho.
Alikuwiruwe untalo walusukaga ulebe jama yoke alimwilongosha.
Alīng'wīla ūngosha ūlībeja mhayo kī ūkwenūko yani.
Ina maana sasa mimi nilikuwa sijui kumwandaa mtoto ambaye ndo ametoka tumboni. Yule baba mwenye mji akaanza kunifundisha, ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, nafanya. Lakini nikiwa naendelea ananielekeza yule baba mwenye mji, ghafla yule mama aliyekuwa ananisuka, mke mkubwa, akatokeza akaanza kumkaripia yule baba mwenye mji kwamba unafanya jambo gani na wewe?
Baadaye henaho aho nandya kwibūja gwalīcho mhayo ki ahenaho, ūnkīma nang'hwe ūshosha nomo gūmo dūhū gīkī kī shigeni ūkūlīnene?
Ayo aliomba keshi keni untale rundo.
Ūntale uyo alīhanze.
Tulia kidogo mtu. Na tuja kukushuta kashikalewa kamayo. Basi katika majibizano yale yule mwanaume anajibizana na mke wake yule mkubwa. Mke mkubwa anajibu, kuna kitu gani kigeni kwangu ambacho sikifahamu?
Baadaye henaho nūsana kana nūtūla habūlīlī nūkagunija mamyenda mingī ūyomba ūngosha henaho alūpīta nūng'wīla hangu ūniche kūsibitali kakalebe hangi kapanga kadūla kūpīla.
Ndio.
Ūbiza waniwīla henaho solaga minzī lūmayū ūtūle henaho amahiga galī hanze ūnselekeje minzī ūnkande. Kweli nūfuma nūsola aminzī nūtūla hamahiga aho gaseba ūmoyo lūlū gwamalaga kūsata gwatilimīlaga nūja aho gaseba natankandile nūgatwala
Kwa mara kusata umoyo bebe nuruna
ūnene ūmoyo wangu aho nigwa gīkī ūmhayo gūgwenūgū ūmoyo gūsata
umoyo gusata. Okay, tulia kidogo. Basi baada hapo nikamaliza kumwandaa yule mtoto, ni mtoto njiti, sio hivyo? Mtoto njiti, nikamfunika nguo nyingi nyingi na kumwambia nendeni hospitalini. Baba mwenye mji akaniambia andaa maji. Nikawa naandaa maji, lakini wakati wanajibizana pale moyo wangu uliuma, ukaendelea kuuma.
natankandile ūng'wanikī nūgatwala ng'wibafu nūng'wīla gīkī ikandage iyene nūbiza waja kwikanda.
Kwa hiyo ohoro kumwambia. Ina maana mimi nikajaa hofu nilipomaliza kuchemsha ile maji, sikumsaidia kumkanda yule mama mzazi kwa kumwogopa yule mke mkubwa alivyosema ya kwamba ni jambo gani ambalo mimi hapa sijui.
Natamwambīlīja
Kwa sikumkanda, nikampelekea maji kwenye bafu, nikamwambia kajikande mwenyewe.
Nandya kūsupa lūlū ila nasupa natīnayo īraha.
Ndio.
Mpaka saa moja, saa moja ūngosha ūbiza wakachora pikipiki walī nawiza ūmūcha ūnkīma ūndo būntwala kūmbele kūng'wabo.
Ndio.
Halī hihī dūhū nzengo yūbidi aje akakalīle kwenūko akanoge.
Ndio.
Ūmala ūkūnisuka naho nūja hang'wano.
Sawa. Basi baada ya kumwekea maji ya kuoga, mimi nikarudi, yule mama mkubwa akaanza kuendelea kunisuka. Huyu baba mwenyewe naye akatafuta pikipiki akamchukua mtoto akaenda hospitalini. Kwenye mida kama ya saa moja kwa nimaliza kusukwa, nikarudi na mimi nyumbani kwangu.
Henaho nūja namala kūlagīla nūlala, nalala mhola dūhū nūbisha nasataga kweli ībūjikū.
Ulisataki.
Pye ūmīlī gwalemaga gūlīsata.
Pio mili. Lakini kutokea pale niliporudi nyumbani nililala kawaida, lakini kuja kuamka mwili mzima unauma.
Wela nūhaya naje kūsibitali, nūja kūzahanati nūpimwa shidonge nūlwa malaria.
Nikaenda kupima kwenye zahanati nikaambiwa nikaonekana na malaria.
Nūlacha ūlūshikū lwenūlo nī myenda ījo nazwalaga nūbiza nūjitūla halūgoye shitenge sha wakisi. Ūbūjikū hangī aho nahaya ūkūlala nūshigonda nūshitūla ng'wisandīko higūlya.
Chitenge cha wakisi cha kwako ishwale wake nacho kusuko.
Shane. Nakaja nasho kūsibitali.
Ah, sawa sawa.
Baada
Ushigonda ushitula hasago.
nūshitūla ng'wibegi.
Ah, okay. Wakati naenda kwenye zahanati kupimwa nikaonekana malaria, nilienda na kitenge. Wakati narudi nilikikunja vizuri nikakiweka kwenye begi langu. Ikawaje?
Baada aho natale nalīja kūsibitali kwenūko ūnilolela ūnkīma ng'wenūyo nūmona nang'hwe alī kūbūtongi ya nzila yīngī, ūnihamukīla aho nangisha alīniwīla gīkī, ūng'wana ūyo ūkasana īyigolo wachaga.
Wakusuka. Nikiwa njiani kuelekea kwenye ile zahanati kupimwa naumwa nini, nikakutana yule mama aliyekuwa ananisuka, akaniita na kuniambia akiwa mbali kwa sauti ya juu kwamba yule mtoto aliyekuwa anamhudumia jana amekufa.
Na bangī balīho henaho balīlīma wandya kūnihamukīla nigwa nūmūja wachaga, nūshoka nūjīka wachaga halī nīyo bakangīja nene nabejaga nene nabegije mhayo kūnsana ng'wana. Nūmūja wachaga halī nūyomba ūyo ūkasana henaho alīnihamukīla na banhū benabo balīho, nūja dūhū kūsibitali aho balī ūkwenūko. Baada ya kwiza ūkūtūla ūng'wenda ūkūntondo yaho nūhakikisha nakūzwala ūng'wenda naje hakūjilani homa yapungujaga, nūsanga ūng'wenda gwachembagwa.
Tulia. Hapo lazima nitafasiri. Basi ile nguo ambayo ni kitenge ambacho nilijifunga nikiwa naenda hospitalini kwenda kupimwa na nikaonekana malaria, niliporudi nikaweka kwenye begi langu. Kesho yake asubuhi nilipoamka nikataka kwamba niivae ili niende tena kwa jirani kumsalimia, lakini nikakuta kile kitenge kimekatwa.
Shachembagwa hakatīlī laundi itale, hangī yūbejiwa gītī picha ya miso na miso gūcholwacholwa, yani yūbiza gītī īlīkapongopongo dūhū gītī īlīlangi.
Ina maana kile kitenge kimekatwa katikati, kikachorwa kichwa cha mtu, kichwa cha mwanadamu.
Kwīngīla henaho nigasha lūshikū lūmo nūja kwishamba nūkalīma aho ninga polīni. Aho nandya ūkoga nigwa ūkūngongo habuma gete, nīta gīkī ūkūngongo halīsata būlī, nūbīta nakanīkī kana akakwangu kane nūkela nilolaga ūkūngongo shilībukīja katūlīko kadodo tudododo.
Hakagekaga kwangu. Sawa sawa, ndio tatizo. Ukitana shiko kungongo.
Ūndola kūyomba mama malusalago abīlī
Tulia hapo hapo. Baada ya kuona ile nguo yangu imekatwa, lakini imekatwa kwa kuchora kichwa cha mtu na macho vile vile. Kwa hiyo kuanzia hapo nilipoenda shambani, wakati narudi mgongo ukawa unawaka moto. Nilipofika nyumbani nikamwita mwanangu leo wa mwisho kitinda mimba, nikamuuliza kuna nini mgongoni mwangu, mbona panawaka moto namna hii? Aliponitazama akakuta nimepigwa chale mbili, ibirengo chene, nimepigwa chale mbili mgongoni.
Ūkwīngīla henaho hangī lūshikū lūmo hangī ninga ūkwishamba balimīlaga ngese ya būlūba, nūtwala minzī ūkwibafu nane noge kwanza nanoga no nize nazuge. Hangī nisanga ahankono hangī jilīho salago ibīlī.
Kwa hiyo kuendelea hapo nilikuwa naona chale tu kwenye mwili. Siku moja na siku nyingine nimeenda kuoga na kuja kutazama mkono wangu nimepigwa na penyewe chale.
Hangī lūshikū lūmo wela dilū ūnīla ūnangi wane nifulīlage īmyenda yane ūyifule dilū īlīyīkamba tūlīpima ūkūma madito no amasulubale. Nūfuma nago ūmukaya nandya kūfula hanyango henaho, baada ya kufula īsabuni aho jashika ūkū nūsanga hangī ahene hangī nachemba gwasalaga jilizwa na damu.
Ukaona salago hangina hene. Jilizo na damu.
Jilizwa na damu.
Tulia kidogo. Hii ni hebu sikiliza vizuri. Ina maana siku nyingine aliambiwa na mume wake kwamba aende akamfulie nguo zake kwa sababu nguo zake ni nzito, asipozifua mapema ziwezi kukauka, zinachelewa. Kwa alipokuwa anafua, sabuni ilipofika huku juu ya mikono, sio kwenye viganja, akasisi maumivu, kuja kutazama ni chale zinatoka damu.
Henaho lūlū halī mwezi wa ngapi aho ndītana ūng'wana alī mwezi wa tisa wa 12 lwa henaho.
Ndio.
Baadaye henaho nikala nalīmhola dūhū ila ūmīlī lūlū gūyikala nzaifu zaifu, wabūcha ng'humbī jingamo, wabūcha ng'humbī jingamo gīko mpaka mara tatu.
Baada ya hapo mwili wangu ukawa dhaifu, haukuwa sawa tena, na mimba nikawa nabeba mimba zinatoka, mimba zimetoka mara tatu, nabeba mimba inatoka, nabeba mimba inatoka, nabeba mimba inatoka.
Nigasha halī myeji lakini mpaka mwezi wa saba.
Ina maana ili tatizo ya kuhorosha ng'umbe kufuma walo tena leo, ila baada ya matatizo genayo wacha kuihorosha.
Nalī natīnalo nabyalaga kawaida dūhū.
Lakini kabla ya pale sikuwa na tatizo la kuharibikiwa na mimba, lakini baada ya ile hali mimba zikawa zinaharibika tu.
Baadaye lūlū haho nūja kūmashigo Sengerema.
Baada ya hapo tukaenda kwenye kujenga makaburi Sengerema, watu fulani wanaita mashigo.
Henaho twamala ūkūzenga ishiko lang'wamama mamaye wang'wamayū ūmjomba ūyomba kila ng'wene wa shida jakwe lūlū wandya kūfunya hoja henaho.
Tena kidogo kilompuliani. Hapo ndipo tega sikio, nitatafasiri. Tega. Na hicho ndicho nilimwambia yule mzee kwa njia tu ya simu kwamba wewe kuna moja mbili tatu. Na ndio maana nilipokata tu simu akawapa na nauli nakuja. Ya tupa ticheka. Mlipomaliza kujenga makaburi, mjomba akasema kila mtu aanze kutamka, aanze kuomba mamiayo.
Twandya kūyomba henaho kila ng'wene wayomba īshida jakwe, kūyomba būsabi, kūsola mapanga.
Basi.
Tūyombela hakaburi henaho lya ng'wamamaye wang'wamayū.
Mwayo mwaita na manduki, ndio mwa manduki.
Aya kūyomba mihayo dūhū kwitongeleja dūhū henaho.
Basi baada hapo nikaenda Sengerema kwenye mkusanyiko wa ukoo wetu kujenga makaburi ya ukoo wetu. Ilikuwa ni kaburi la nani? Yale mwana ni kaburi. Yale mwana ni kaburi ya Mwazengala.
Lang'wamamaye wang'wamayū.
Okay. Tuenda kujenga kaburi la bibi. Tulipomaliza kulijenga kaburi la bibi, mjomba akaanza kutuambia kila mtu aanze kuomba, kuliomba lile kaburi. Kama anaomba utajiri aombe, kama anaomba uzima aombe, kama anaomba chochote iwe ni nini aombe. Maanake wameweza kujenga lile kaburi, wakaanza kufanya maombi ya kuliomba lile kaburi. Wanamuomba bibi yao awape utajiri, awape sijui afya.
Ūlūshikū lwene ningīla niza nūlala mhola nūkūntondo yaho aho welī dilū henaho nalīho nalīsisa dūhū ībūjikū nūlala nakamisha ūlūlīmi lūmaga.
Amatego gatemo mlulimi.
Gatīmo ūmulūlīmi nūlūma do ndigwa būsūngū būlīpela pye ūntwe mpaka kūshika kūmalaka kūnū nūbūka nalīpela nūja hibyaba nūkang'wa minzī.
Sikiliza. Baada pia kutoka kuomba lile kaburi la bibi, nirudi nyumbani, nikakaa siku ya kwanza niko salama, na ya pili. Siku ya tatu nilipokuja kuamka, ulimi mate yamekauka kwenye mdomo. Alafu ninasikia maumivu kichwani, kwenye kifua yanakimbia makali. Nikakimbia kwenda kwenye mtungi wa maji, nikachota maji nikanywa, ili angalau palainike kwenye kinywa changu na ulimi wangu, maana umekauka. Ehe, wewe mwaminze.
Nūng'wa aminzī, aho ndimala ūkūng'wa aminzī ūnangi wane walatadebaga walītūla nūtūla kamo dūhū nūgwa hasī nūng'wīla nzugi nacha.
Wewe mwaka mtu waminze.
Nakang'wa aminzī nūmisha ūnangi wane nūng'wīla bebe nacha gete ūnene ūbūka ūniduta ūnifunya hanze nagwaga.
Wala talala lilumene.
Walatadebaga.
Yalitirwa mapema
Lūjikū saa 8 ya būjikū.
Ilikuwa saa 8 ya usiku hiyo hali wakati inanitokea. Mwenzangu alikuwa hajui kwamba nimepatwa na nini. Kwa nilipomaliza kunywa maji nikarudi, maumivu ni makali kwenye mwili. Nikarudi kwa mume wangu, nikafika nikamwamsha. Nilimpiga mara moja kwamba amka, ninakufa. Ninaposema nikadondoka chini, ogwa hasi. Basi. Kwa hiyo kwengera hena ho wanje kwigoleza hata hena hetu wetu bana tete story ndio. Pio mileni lumakono lumagulu.
Nigwa pye ūmīlī gītī natungwa līnkanda, nūgwa henaho ūnifunya hanze wandya kūnilombela wandya kūlomba.
Kashina mwena mpechi.
Witana bazenganwa bangī biza bandya kūlomba nabene būnibūcha nūbawīla gīkī ntwalagi kūmaombi, būnibūcha būnitwala ng'wafula.
Sikiliza. Nilipompiga mume wangu kwamba amka, mimi nakufa, nikadondoka chini, nguvu zikanishia, lakini fahamu nikabaki nazo. Mume wangu akanitoa nje, akaanza kunifanyia maombi, akawaita na majirani wakaanza kuniombea. Nikamwambia mume wangu nipeleke kwa mchungaji akaniombee, kwa watu wanaombea, lakini wao hawakunisikia, wakanipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Nigasha ko shikū 3 baadaye nigwa chiza nūbawīla nishoshe kaya būninha mboga kaya niza nigasha wiki īmo. Būngūkīla hangī ūbūsatu hangī būshoka hangī nūgwa.
Oh, kwa hangi.
Nandya kūyūzuguma lūūlū pye ūmīlī nguzu jashilamo, yaani nūbisa tu kūyūkeyula būjikū pye ndūhū kūtindīla nūlū hado.
Mbona kwanza. Baada hapo akanipeleka kwa mganga wa kienyeji, kakaa kule, ikaonekana kama vile napata nafuu. Nikarudi nyumbani. Nilipofika tu nyumbani hali ikarudi na ikazidi, nikawa natetemeka, nguvu hamna, nikadondoka tena chini. Sasa mimi nikuulize, ni nani alikwambia kwamba hapo wanaombea? Tufupishe, tunajua amami wakalimali kutoka kuiche tu. Nani wako kuila kiki ahena bakulombea kwa papira?
Nayelile sana lūlū musibitali bayomba itema, mara figo, mara kī, balolelwa sensi jose ūmīlī.
Ya, kumbe tulia kidogo, umula kidogo. Kumbe nataka kukatiza ushuhuda mzuri. Kwa hiyo oye leo hospitali, ukaja hospitali ya Henahe
Akanitwala Geita,
Geita, ya hospitali ya mkoa Mission,
ūnitwala Sengerema, ūnyenjako wandya kūnitwala mubafula.
Mume wangu baada ya pale kutoka kwa mganga ule wa kwanza, akawa ananipeleka hospitali, wananipima, wanasema ni ini, bayo mbageni tima lina shida ya ndoki.
Bayomba nalīna homa yiyini.
Wakawa wanasema nina homa ya ini, wengine wanasema figo. Nilipelekwa hospitali ya kwanza ya Geita, hospitali ya mkoa, hospitali ya pili ya Sengerema, Sengerema Mission. Kwa hiyo abasengerema abakayombe na homa ya ini olaba Geita.
Bakatolwa bakayomba chene abasengerema bakūkayomba ūbūsatu nī Geita.
Katoro walisema nina homa ya ini. Nilipoenda Geita hawakuona ugonjwa. Nikaenda Sengerema Mission hawakuona ugonjwa. Baada ya hapo mume wangu akanitoa hospitalini, akaanza kunipeleka tena kwa waganga. Sasa subiri, ndo hapo mjiulize, huyu anaomba, ndio anafundisha, alafu anapeleka kwa waganga. Hizi dini hizi hatuna haja, usihitaji hiyo dini yako. Ni dini ya zamani, mimi naijua. Yaani ni dini ya zamani, hamna haja ya kuhitaji. Ndio hiyo sasa. Sasa tuache mambo ya kiganga, maana ntondogoso nilipenda toka hospitalini. Ni nani alikwambia hapo kwamba wanaombewa wanapona?
Nakawīlwa na nsīza wane wa Sengerema.
Akakutolea simu na wewe ukatolea simu.
Akanitūlīla simu nang'hwe akang'wenha kūnū ūnke wasataga īmbakalīje mbeho wasatage ūng'wenha ūpīla.
Waisengerema ile kani. Nilipigiwa na mtu wa Sengerema. Alikupigia wala ulipiga wewe? Ukatoa wewe simu mwenyewe.
Nakatūla ng'wene baada ya kwikala nalīhangaika nalīyega
Shemeji ya kwangu.
nsīza wane.
Kaka yangu, kwa sababu baada ya kujua mateso ambayo napitia, napitishwa kwa waganga wala siponi, ikabidi nipigie simu kwa sababu naye alileta mke wake hapa, alikuwa mgonjwa akapona.
Akaniambia nenda Busolwa kaombee, kuna mchungaji anaombea, kuna watu wanapona. Sasa ile hali bado naisikia sasa hivi.
Haha nabizaga hambūhambū.
Mabizaka hampo hampo. Imbere waigwaga kinehe.
Naligwaga pye ūmīlī galīpela madudu dūhū pye gītī mamiswa pye ūmīlī wigwa pye galitambūka dūhū gītī galīmo mashi nguzu pye ūmīlī galitambūka haha hambūhambū.
Kumbe walati nalo mena siza. Ya kahumulaga
Gapungujaga haha nalīgwa kamo kamo wigwīla kūle.
kule. Nilikuwa nasikia vitu vinatembea mwili mzima vinaruka kabla ya kufika hapa. Maisha yangu ilikuwa hivyo, vinatembea, vinaruka, vinatembea. Kangewa katima gahe.
Gūhayaga igwīla mumīlī dūhū.
Kalitamka. Nilikuwa nasikia vitu vinaruka kama vinachomoka kwenye mwili vinaruka. Sasa mama, nakubuje. Ukule kusema Yesu.
Natale nūlū
Alongo shwa kwalehe. Na kwina wize.
alīkūkaya akapana nabo akapandīka nsida.
Ile bidi unindire kwanza, uelewa? Yule yuje tondo tuka. Bankumba ngo wako. Ukamwitana kine baby. Baby wile hata kulazimisha ka. Ule anto nduche chena.
Natūdebaga nūlū akwiza lūūlū hangī natūdeba.
Ilo ebule panga kine ntondo shoke nuru kale kwanza.
Nalī nang'wīlile gīkī nzūgū ūyomba ūkūnū hangī twapandīka itatizo hamo
Sawa, gena awe bule anu tukiro melamo.
tukilomela baadaye.
Sasa dada, nikuulize. Sasa unakubali kuokoka au unataka kuendelea na dini yako?
Nishakubali kuokoka,
Utamwacha Yesu?
sintamwacha kamwe.
Maana hapa aliyekuponya ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Usimwache sasa, sawa?
Ndio.
Piga Yesu makofi. Anatenda maajabu Yesu. Anatenda miujiza Yesu.